Bwana, karibu sana. Hii ni Nanyaro TV. Jana klabu ya Simba imecheza mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya Al Zulfi kutokea pale nchini Saudi Arabia. Ulikuwa ni mchezo wa tatu wa kirafiki, lakini mchezo wa pili wa kirafiki ambao umetangazwa rasmi na klabu ya Simba. Mechi ya kwanza walicheza Simba, walishinda mabao 2-0. Mechi ya pili haikuwekwa matokeo yake na klabu yenyewe. Walifungwa mabao 4-3 na klabu ya ENPPI ambayo inashiriki pia ligi kuu pale nchini Misri. Mechi nyingine ni ya jana ambayo amekipiga dhidi ya Al Zulfi ya Saudi Arabia, na mechi ilimalizika kwa ushindi wa bao 1-0, bao la Simba likifungwa na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo mechi ilimalizika hivyo. Klabu ya Simba iko Cairo baada ya kutoka pale Ismailia nchini Misri, ikiwa inaendelea kujifua kuelekea katika mashindano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu ya Tanzania. Kumbuka kwamba tarehe 16 ya mwezi Septemba watakipiga dhidi ya Young Africans katika mchezo wa ngao ya jamii. Mechi itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini wakati huo Simba wakiwa wanajiandaa na mechi ya kombe la kwa maana ya ngao ya jamii, lakini pia wana Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Bado hawajatangaza ni timu gani ambayo watacheza nayo, lakini mechi itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo wa jana ambao Simba walikipiga dhidi ya Al Zulfi kutokea pale Saudi Arabia, kikosi kilikuwa kama ifuatavyo. Namba 1 golikipa alikuwa ni Musa Pinpin Camara, Ladack Chasambi alicheza namba 2 jana, lakini pia Nabi Kamara akicheza namba 3, Mbegu huyu ni Mtanzania akicheza nambari 4, Chamou Karaboue akacheza namba 5. Namba 6 alicheza Semfuko, usajili mpya huyu wa Simba kutokea pale Coastal Union. Elie Mpanzu alicheza namba 7, Morris Abraham akacheza namba 8, namba 9 alicheza Jonathan Sowah, 10 ni Ahoua na 11 ni Kibu Dennis. Hicho ndo kikosi ambacho kilianza jana kwa upande wa Lunyas, na mechi ikawa imekwenda hivyo. Lakini baadaye kipindi cha pili Simba alifanya mabadiliko ya wachezaji 9. Wakaingia wachezaji wengine waliokuwa nje, lakini bado matokeo yakasalia hivyo, wakachomoza na ushindi wa bao 1-0. Kikosi kinaelezwa kwamba kitarejea Tanzania tarehe 28 ya mwezi huu wa 8, manake ni siku ya Alhamisi kama ya leo, yani wiki moja baadaye, watakuwa wamesharejea katika ardhi ya Bongo kwa ajili ya kuendelea kujifua. Hii ni Nanyaro TV, usisahau kulike, kushare, kucomment, lakini pia kusubscribe. Asante. Na hii ndo faulu ambayo iliwapa Simba bao la ushindi katika mchezo wa jana. Kaenda kutenga mpira pale, akarudi nyuma, Jean Charles Ahoua aliupiga golikipa, alijikuta amesimama tu na akawa ametupia goli hilo. Usisahau kulike kama ambavyo nimekuambia, lakini pia kucomment, kushare na kusubscribe. Mwamuzi anaonekana pale akiwa anapanga panga ukuta. Hawa jamaa wanacheza ligi daraja la kwanza pale Saudi Arabia na walijikuta wakipoteza kwa bao 1-0. Unaona free kick hiyo eh? Jamaa katupia tu shwa. Awani yule yule, magoli ni yale yale, tabia ni zile zile. Hakuna kilichobadilika. Msimu unasubiriwa tu tuone ni kitu gani ambacho watakwenda kukifanya Lunyas. Naitwa Michael Nanyaro.